Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, na mimi nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba yake nzuri ambayo kwa kweli inatekelezeka kwa 100%. Hongera sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini Mheshimiwa Spika, niungane na waheshimiwa wabunge na mawaziri wengine waliochangia kupongeza kwa kweli taarifa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa sababu maeneo ambayo nitapita kwa kifupi sana ni matatu, Mheshimiwa Spika. Jambo la kwanza lilionekana ni kuhusiana na mswala la LNG, na swala la pili mradi wa mafuta wa EACOP wa Uganda na Tanzania, na eneo la umeme vijijini. Mheshimiwa Spika, ningependa nianze na la mwisho. Na katika eneo hili Mheshimiwa Spika, eneo la kupeleka umeme vijijini, ningependa niwaeleze waheshimiwa wabunge na Watanzania wanaonisikiliza, jambo hili limetupa sifa sana kidunia, tumefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Spika, bila kupoteza muda, labda niwapitishe waheshimiwa wabunge kidogo tu. Mwaka 2008 tulipoanza kutekeleza miradi ya kupeleka umeme vijijini, tulikuwa kwenye nafasi ya 50 Afrika na tulifikisha asilimia 16.5. Lakini mwaka 2015 tulipofikisha sasa asilimia 39.5, tulikuwa na nafasi ya 25 Afrika. Mwaka 2017 tukiwa tunasogea sasa, wakati tunapeleka umeme vijijini, tulifikia asilimia 47 tukiwa kwenye nafasi ya 18. Mwaka 2018 tulifikia nafasi ya 4 Afrika tukiwa na asilimia takriban 58. Mwaka jana mwezi Disemba tulikuwa nafasi ya 3 wakitupita Afrika Kusini na Nigeria. Mwaka huu mwezi wa pili tukashika namba 1. Mheshimiwa Spika, naomba niseme tu, mwaka jana Afrika Kusini walikuwa na asilimia 64 umeme vijijini. Nigeria walikuwa na asilimia 72 umeme vijijini. Leo sisi tunapoongea tuna asilimia 75.2 umeme vijijini. Mheshimiwa Spika, kwa nini nimelazimika kuyasema haya? Kwanza, naipongeza serikali kwa kutoa fedha kwa kipindi chote hiki kuwapelekea umeme wa Tanzania. Takriban shilingi trilioni 2.8 zimetumika kuwapelekea umeme wananchi kwenye maeneo haya. Hongera sana Mheshimiwa Spika, hongera sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mpongeza sana Mheshimiwa Rais katika jukumu hili. Mheshimiwa Spika, huwezi ukazungumza uchumi wa viwanda kama umeme vijijini haupo. Mheshimiwa Spika, viwanda vinajengwa na raw materials kutoka vijijini. Kwa hiyo mstari wa kwanza kupeleka viwanda ni kuanzia vijijini. Na serikali yetu imejipambanua vizuri. Huwezi leo ukazungumza kujenga kiwanda Dar es Salaam, eneo liko wapi? Huwezi kuzungumza kujenga kiwanda kizuri Dodoma mjini, eneo liko wapi? Maeneo ya viwanda yako vijijini. Ndio maana umeme tumepeleka huko. Kwa Mheshimiwa Spika, jambo hili tumetekeleza vizuri sana, naipongeza sana serikali. Lakini katika hili niwapongeze sana waheshimiwa wabunge. Mmetupa ushirikiano mzuri sana katika kufanya kazi hii. Mheshimiwa Spika, nimeona niseme machache katika eneo hili kwa sababu ya muda. Najua tutawasilisha taarifa yetu mwezi ujao tarehe 26. Tutaeleza kwa upana zaidi kuhusu eneo hili. Lakini jambo la msingi tunapoongea hapa Mheshimiwa Spika, zipo wilaya 35 ambazo kata zake zote zimefikiwa na umeme, vijiji vyake vyote vimefikiwa na umeme. Kwa hivyo mradi unaokuja hatutapeleka umeme kwenye vijiji bali kwenye vitongoji tu. Ni jambo kubwa sana Mheshimiwa Spika limefanyika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, katika eneo hilo ni reserve muda tu kwa ajili ya taarifa nyingine ambazo nimetakiwa nizieleze mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, eneo la mradi wa LNG kumekuwa na concern kubwa sana kwamba inawezekana mradi huu hautekelezeki. Naomba nitoe taarifa mbele ya bunge lako tukufu. Mradi wa LNG uko pale pale, utatekelezwa na kazi za kufanya zinafanyika, na serikali imetenga fedha na harakati za kutekeleza zinaendelea. Labda nitoe taarifa kidogo. Ni kweli takriban miaka miwili iliyopita spidi imekuwa sio nzuri, na zipo sababu za msingi. Sababu ya kwanza nilipongeze bunge lako Mheshimiwa Spika. Mwaka juzi uliunda tume maalum ya wabunge kupitia mikataba ya kugawana mapato. Na katika mapendekezo yale ya tume ya wabunge ilipendekeza mikataba yote 11 PSAs zifanyiwe mapitio na taratibu zingine ziendelee baada ya mapitio hayo kukamilika. Sasa hili ni letu sisi kama serikali. Tulifanya hivyo kwa nia njema ili kuhakikisha kwamba tunakokwenda huko mbele ya safari hatuangukii shimoni.
Sasa nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Baada ya mapendekezo ya tume ya Wabunge, serikali imefanyia kazi mapendekezo hayo. Pamoja na kazi iliyofanyika ni kufanyia mapitio. Mwanasheria Mkuu wa Serikali amefanya kazi hiyo na kupongeza sana Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na kazi imekamilika. Hivi karibuni taarifa imewasilishwa serikalini. Kinachofanyika sasa, serikali inatafakari taarifa hiyo ili mapendekezo yatakayotokana na mapitio hayo sasa tuendelee na hatua ya utekelezaji wa mradi wa LNG. Lakini kwa hatua tu tuliofikia, kwanza, jambo la kwanza, tumetenga gesi asilia tani milioni 10 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Kwa commitment ya serikali iko pale pale. Jambo la pili, tumetenga fedha kuwalipa wafidiwa 693 ambao watafikiwa takriban hekari 2071, na hivyo pesa zipo. Najua waziri wa fedha amejiandaa kuwalipa, taratibu zikamilika, nadhani mwisho wa kipindi cha fedha cha mwaka huu. Kwa hiyo ambao wamepitiwa na mradi huu wawe na imani na serikali, watalipa fidia zao ili mradi uhakiki utafanyika. Mheshimiwa Spika, nimeona nitoe taarifa kwenye eneo hilo. Lakini jambo la pili, mradi wa mafuta wa Hoima na Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwanza naipongeza serikali, mradi huu unatekelezwa vizuri, lakini nieleze tu kidogo, yako mambo mawili ambayo tumeyafikia kwa sasa. Jambo la kwanza ni wenzetu Waganda walianza majadiliano na wazalishaji wa mafuta kwenye mkondo wa juu. Imetuchukua muda mrefu, lakini napenda kutoa taarifa kwamba wametuletea taarifa, majadiliano wamekamilisha. Kwa hiyo sasa kuanzia hapo tunaweza kuendelea na mradi. Lakini jambo la pili, tumekamilisha kwa upande wetu tathmini ya watakaofidiwa ambao wanafika watu takriban 9,000 kwa upande wa korido, lakini takriban watu 3,420 kwenye maeneo yatakapojengwa kempu. Fedha zipo takriban shilingi bilioni 50 zimetengwa na serikali yetu tukufu na bunge lilipitisha. Tunawashukuru sana kwa kazi hii. Kwa Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba miradi itatekelezeka bila wasiwasi wote, isipokuwa haya mambo mawili tunakamilisha. La mwisho kwenye mradi huu ni swala la corona. Tunachofanya kwa sasa, kwa sababu wataalamu wetu hawawezi kwenda Uganda na Waganda kuja Tanzania, tunafanya mikutano kwa video conference ili kuonyesha kwamba serikali tumekusudia kutekeleza mradi huu. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda nimeona nichangie haya machache.
Asante sana.
Sasa naunga hoja 100%. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.